Okay, another day, another beautiful day, another education, another knowledge for those who need training from different circumstances. Mimi nimepitia katika changamoto nyingi za maisha ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa elimu kwangu na chachu ya mafanikio yangu. Hilo ndo lilinifanya mimi kuweza kucreate au kutengeneza account yangu au channel yangu ya YouTube, ili kwa wale ambao ni vijana wenzangu na watu wa rika tofauti waweze kujifunza kupitia kile ambacho nime experience mimi, nimepitia mimi, changamoto zote nilizopitia katika maisha, waweze kujifunza hata wao, inaweza ikawasaidia katika maisha yao. Kwa leo ni true story, true love story ambayo inanihusu mimi. Ilikuwa ni baada ya kuhitimu chuo. Hivyo nilikuwa nimekuja mitaani, nilihaso sana kutafuta ajira, sikufanikiwa. Nakumbuka siku moja nilikuwa natembea shule zaidi ya 20 kwa ajili ya kutafuta ajira. Nyingine wanakuambia mshahara kwa mwezi 150,000, nyingine unaitwa kwenye interview haupati kabisa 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 kazi. So baada ya kustruggle sana mitaani, nakumbuka nauli yenyewe ya kuja mjini nililazimika kuuza eneo langu kwa sababu sikuwa na nauli hata ya kuweza kunifikisha mjini. So nikalazimika kuuza eneo langu. Baada ya kuuza eneo langu nikapata nauli ya kunileta mjini. Baada ya kufika nilikuwa na imani kwamba mjini ni sehemu ambayo mtu unaweza ukatoboa maisha kiwepesi. Kitu ambacho kilikuwa ni tofauti. Nilianza kustruggle kutafuta maisha huku na kule, but unfortunately sikupata hiyo kazi nilikuwa naitafuta licha ya kusoma science. So kitu nilichochagua au weza kufanya ni kuingia mitaani kuanza hustling za kawaida. Nakumbuka nilimwambia dadangu kwamba please, please, please usije ukaambia watu kama mimi ni msomi au nimesoma au nina degree. Itanifanya mimi pawepo na classes tofauti kati yangu mimi na wao. So nilianza kufanya kazi za kawaida katika kujituma na kupambana na maisha. Nakumbuka kipindi hicho dadangu alikuwa akifunga ofisi yake, anaweka mizigo nje, akishaweka mizigo nje ananiachia sasa mavinywaji aina tofauti tofauti pale nje, ninauza kwa usiku mpaka asubuhi. Akija asubuhi namkabidhi vinywaji vyake na pesa ya mauzo. So naendelea na maisha yangu mengine ya mitaani. Niliendelea hivyo kwa muda mrefu sana. Nilihitimu chuo nikiwa sina hada ya kufata cheti au ya kupewa cheti. Sikuruhusiwa kupewa cheti kwa sababu nilikuwa sina hada. So nikajikuta nashindwa kufanya application za ajira kwa mwaka ambao mimi nilikuwa nimehitimu chuo 2018. So nilichokifanya baada ya kuwa nimepata pesa ilikuwa sasa ni safari yangu ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kufata cheti changu cha kuhitimu degree au shahada yangu. Na ndo kilikuwa sasa chanzo cha love story yangu na true love story ya maisha yangu mimi. Nakumbuka nilipofika Arusha nililala katika guest moja ili kesho yake niweze kufata cheti chuo fulani hivi ambacho kipo Arusha. So katika guest hiyo palikuwepo na mhudumu fulani ambaye nakumbuka tulipiga story nyingi sana, tulibadilishana experience ya maisha na vitu vingi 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 sana. Mwisho wa siku Nilimwambia mimi nina ofisi, nina stationery ambayo nahitaji binti ambaye anaweza akanifanyia kazi huku na mimi nikawa naendelea na maisha yangu mengine. So tuli exchange namba ya simu and then nikawa nimesafiri kurudi nyumbani au sehemu ambako nilikuwa napambana na maisha. Au kupita muda mrefu sana, ilikuwa ni kama mwezi mmoja, alinipigia simu akaniambia nimempata binti ambaye anaweza akakufanyia kazi. Baada ya kuniambia amempata, alinipatia mawasiliano yake, tukawasiliana, nikamhoji, nikamfanyia interview, nikaona kama vile anaweza akanifaa katika kazi zangu. And then alilalamika sana, alinielezea maisha yake, kitu ambacho nakumbuka siku hiyo aliniambia yupo kwa rafiki yake na rafiki yake alikuwa na mume wake, so yeye siku hiyo alikuwa amelala jikoni kwa sababu wenyewe alikuwa na chumba kimoja kwa rafiki yake, so yeye akalazimika kulala jikoni, kitu ambacho nilimuonea huruma sana. Nikamtumia nauli, kesho yake akawa amesafiri kuja nilipo. So baada ya kufika, nilimuona, of course alikuwa ni mtu ambaye so amazing, so beautiful, mrembo, of course alikuwa mzuri mzuri, muonekano wake mzuri sana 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 sana. Nakumbuka nilichokifanya, niliagiza mtu akawa ametuletea chakula, tukala tukamaliza, tukawa tumeingia katika maongezi ya aina tofauti. Kesho yake nikampeleka ofisini, sehemu ambayo alitakiwa kuanza hiyo kazi. So alianza kazi. Nilimzoea sana, tulizoeana sana na ziliiva sana sana sana. Mwisho wa siku alikuwa amemaliza miezi 6 akiwa kazini. Niliona ni mtu ambaye anaweza akanifaa, nikamu approach and then nikawa naye katika mahusiano. So tuliingia katika mahusiano akiwa ni mfanyakazi wangu, and then tukasitisha ufanyakazi, tukaingia uchumba. Katika kipindi hicho nilivutiwa naye sana sana, alikuwa ni ana uwezo mkubwa sana wa kupika, wa kufanya caring, kunijali, usafi na vitu vingi sana. Maisha yaliendelea, yaliendelea siku baada ya siku baada ya siku baada ya siku. Kipindi hicho maisha yangu namleta aanze kazi, maisha yangu yalikuwa tayari yamekuwa mazuri na mtaji zaidi ya milioni 15 ambazo nilikuwa nimehustle kutoka chuo bila kazi mpaka kuzipata, ilikuwa ni hustling kubwa kubwa sana. So baada ya kuingia katika relation tuliendelea bila kujua kwamba kuna siri fulani ambazo yeye alikuwa amenificha yeye kama yeye. So nilikuja kujua muda umeshaenda kuwa alikuwa ni mama wa watoto wawili.